Hapa ni Vicmass kwenye viunga vya chuo kikuu cha Kisii. Tunakutana na wanafunzi waliojawa na mawazo tele. Hawa ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Kisii. Ngoja ngoja ya ufadhili wa masomo kutoka kwa serikali inazidi kuwaumiza tumbo. Charles Kakaua ni mmoja wa wanafunzi wanaosubiri ufadhili huo.
Sasa tulikuwa tunajaribu kufungua our portals. Many of us ilikuwa inaonyesha hauja apply any loan. Yet we have applied the loan yote, scholarship na HELB tuli apply yote, but here now come the problem. Our portal inatuonyesha hauja apply any loan.
Katika chumba hiki, kitanda hiki ndicho kinawasitiri wanafunzi watatu. Mmoja kati yao tayari hana pa kwenda baada ya kufungiwa nyumba yake kwa kutolipa kodi.
Nilifungiwa nyumba last month. Sai nilikuwa natarajia HELB ndio nilipe. Gas imeisha. So maisha hadi naipitia, hadi imenibidi niuze simu yangu ndio niweze kupata hata mlo kwa siku. So mi naomba tu serikali, if possible, watupatie hii pesa.
Wanafunzi hawa wanapaswa kuanza mitihani wao wa mwisho wa muhula.
Portal yangu HELB ni mingi sana kuliko scholarship. HELB nimepata 131,000, alafu scholarship ni 115. So unaona hiyo pesa ni mingi sana ya HELB. Tutalipa aje sasa hiyo yote in future? Alafu tena bado haija reflect kwa portal. Bado portal inasoma fees mingi sana.
But ukienda hapo chini unapatiwa batch number lakini not paid to the account. So ukiingia kwa student portal kuna hiyo shida za about fees ya reflect kwa fees. So mimi nilikuwa nauliza how comes that tunaweza fanya exam na bado hatujalipa fees.
Lunch tunainama, then sometimes tunakula supper because of the condition. Alafu stima ilipotea 1.5 weeks ago na exam tunaanza next week na we have to read for the exam.
Wiki iliyopita, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitangaza kuwa fedha za wanafunzi zilikuwa tayari, lakini hadi sasa hawajapokea pesa hizo.
We have now released 5.2 billion to the first years in form of loans.
Tuombe makofi tafadhali.
We have also issued money to all the public universities in the form of capitation, because what we also want to do is to make sure that we tackle the problem which has actually been there for almost 7-8 years.
Hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika vyuo mbalimbali humu nchini. Kwa watatu hawa wamelazimika kumsitiri mmoja wao ambaye sasa nyumba yake imefungwa kutokana na ukosefu wa kodi ya nyumba. Gharama ya maisha inazidi kuwaponza hapa kila kuchao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.